La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Huwa najiuliza kwa nini labda watu wengi wanapenda kuja misa ya kwanza, au kwa nini wewe ujiulize kwa nini unapenda kuja misa ya kwanza. Nilikuwa najitahidi kupata majibu hapa. Nadhani labda kuna watu wanapenda kuja misa ya kwanza kwa sababu wanataka iwe fupi na wamalize waende. Tumsifu Yesu Kristo. Tusiwe tu Wakristo wa Jumapili ambao tunataka tu ile Jumapili ambayo tunaipata tupate misa ya mwanafasta na kwenda. Tuwe ni waumini au Wakristo ambao tunathamini hata ile siku ya Mwenyezi Mungu ambayo imeandaliwa kwa ajili yetu sisi, kuja kumuomba, kuja kusali, kuja kukaa naye, kutafakari juu ya maisha yetu, kuja kumshukuru kwa yote yale aliyotujalia katika maisha yetu, katika familia zetu. Kuna mema mengi ambayo tunayapata katika familia zetu, hata kwa njia ndogo ndogo, lakini watu wengine tunashindwa kuyatambua au tunashindwa kutambua neema hizo ambazo tunazipata. Kwa hiyo muda au siku kama ya leo ni siku ya kuja kumshukuru Mwenyezi Mungu, kuja kumuomba, kuja kutafakari juu ya neno lake na kuendelea kutambua uwepo wake katika maisha yako. Hivyo basi, sio unapenda tu kuja misa ya kwanza kwa sababu baada ya misa ya kwanza unaweza ukakimbia ukaenda ukafungua tena duka lako au ukaanza kufanya biashara na vitu vingine kama hivyo. Jumapili walao ikusaidie wewe mwenyewe kutafakari juu ya uwepo wa Mungu hata katika familia yako. Hivyo basi majibu ambayo uwe nayo katika moyo wako, mimi siwezi nikayajua kwamba kwa nini unapenda kuja misa ya kwanza. Isiwe ni kwa sababu hiyo, iwe labda ni kwa sababu nyingine, lakini isiwe kwa sababu hiyo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo tumealikwa kuwa watumishi. Kila mmoja wetu ni mtumishi. Tumsifu Yesu Kristo. Kila mmoja wetu ni mtumishi, lakini tunapaswa kutafakari kwamba je, huu utumishi wetu tunaufanya kwa namna gani? Au swali tunalopaswa kujiuliza, ninamtumikia nani? Wewe unamtumikia nani? Je, unamtumikia binadamu mwenzako kwa sababu ni binadamu, au unamtumikia binadamu wenzako au familia yako kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mwenyezi Mungu? Tukijiuliza haya maswali yatatusaidia pia kutafakari juu ya utumishi ambao Kristo alitumikia akajitoa sadaka kwa ajili yetu sisi. Tupige magoti ili tumalize ibada